Mbele yake Bwana Mwokozi.
Wafuliru na Warundi wote watakusanyika.
Mbele yake Bwana Mwokozi.
Oh, Wahaya na Wajaluo watakusanyika.
Mbele yake Bwana Mwokozi.
Oh, wataimba, tutaimba,
Haleluya.
Tutaimba,
Haleluya.
Tutaimba.
Haleluya.
Wataimba, wataimba, wataimba. Haleluya. Oh, wataimba, wataimba. Oh, wataimba, wataimba, wataimba. Yes. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu, Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Yeye amenifanya ninamtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya kumtukuza Yahweh maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana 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 maishani mwangu.
Ya kumtukuza Yahweh maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Yes.
Na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
wa kuheshimiwa,
wa kuheshimiwa, utukufu ni wewe Mungu.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, kupewa sifa na utukufu ni wewe. Oh, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe
ni wewe Mungu, wa kupewa sifa,
Kupewa sifa
sifa
utukufu ni wewe
ni wewe wa kupewa sifa,
Kupewa sifa
sifa
utukufu ni wewe
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mimi niko aye niko niliko, Ee Mungu wa kuabudiwa, kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe
Ajabu sana unatutendea. Vita tunavyopambana navyo hatuvioni sisi, lakini ni wewe Mungu unayetuweka kuwa washindi. Tunashinda zaidi ya kushinda, Jehova, kupitia uwezo na mamlaka ya jina lako. Wewe ni Mungu usiyebadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Unasimama kutetea walio wako katika shida na katika raha. Hivyo Baba, tukusifu daima milele yote, kwa sababu ni wewe unayeshikilia maisha yetu. Wewe ndiye uliyetuahidi kwamba hata jaribu zikitufikia hazitakuja zilizo zaidi ya kiasi chetu. Leo Yesu, lakini pia hata jaribu zikitufikia unazitengenezea mlango wa kutokea wewe Mungu. Acha tukusifu Yesu, acha tukuabudu daima, kwa sababu ni wewe peke yako wastahili. Ni wewe peke yako wastahili Baba. Ni wewe ndiwe mlinzi wa maisha yetu, mlinzi wa familia zetu, mlinzi wa afya zetu, mlinzi wa makazi zetu, mlinzi wa makazi zetu ni wewe. Ni wewe unayelinda hata nyumba zetu, ni wewe unayetusaidia Baba. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya kukujua. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetuweka katika hema yako tena. Asante Kristo, asante Jehova, asante kimbilio letu na ngome yetu, kwa sababu wewe watosha daima milele. Tunakushukuru tukiomba na kusifu ni katika jina la Yesu aliye Bwana. Amen. Bwana Baba, nimehakikisha ye jemedari wangu nitashinda vita, ninaye Yesu.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Jemedari wangu ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ye.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Oh, nitashinda. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Yeye.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Hata kwa makofi jamani, tunapendeza kwa Mungu. Makofi na vigelegele jamani. Oh, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu Oh, leo ni leo, leo ni leo. Ah, chagua leo, leo, oh, leo ni leo. Ah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hey. Yes. Tango Yesu akoya kokamata bandimi tokobeta minduli la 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 la. Akoya bandimi. Oh, tango Yesu akoya kokamata bandimi tokobeta minduli la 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 la. Akoya bandimi. Anga Yesu anachwa ichohena bamwacha itwapika mibungae la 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 la. Bandimi. Oh. Anga Yesu akoya kokamata bandimi tokobeta minduli la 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 la. Bandimi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hallelujah! Hata hujui kupiga mziki siku hiyo utapiga mziki tu. Hallelujah! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tena mara mwisho tunataka kukaa chini. Chezea Yesu ukingaliki na nguvu. Hallelujah.
Ambao wamekwenda kunyoosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea, bariki shughuli zao, bariki kazi zao, bariki kila kitu wanachokifanya, ili siku nyingine waweze kupata kidogo cha kukutolea. Na wale ambao wamekwenda kupungukiwa, Jehova, nao hivyo hivyo wabariki, ili siku nyingine na wao wakukumbuke waweze kukutolea. Na kazi ambayo sadaka hii itakwenda kufanya iwe yenye kubarikiwa na wewe. Yote tunaomba kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Leo nataka tuchunguze jambo hili kwa herufi kubwa, jambo linalosababisha misiba mingi duniani, jambo lililo sababu ya watu kupoteza ndugu zao. Jambo hili laweza kukufanya ufe kabla ya miaka yako. Kutoelewa damu na matumizi yake, kutoelewa damu na matumizi yake.
Damu, damu ya Yesu imetuokoa. Damu, damu ya Yesu imetuokoa. Tuna ujasiri wa kukaribia patakatifu pa Mungu na kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Waumini halisi twamshinda mwovu shetani kwa kuwekwa huru na damu ya mwana kondoo. Leo ninayo aliko mpya kwako, mwaliko wa kiti cha heshima mbinguni. Leo ninayo aliko mpya kwako, mwaliko wa kiti cha heshima mbinguni. Usimame tuandamane, usimame tutangaze Injili, usimame njoo tuandamane we.
Tulituma ratiba kwenye program au kwenye grupu la kanisa, lakini mhudumu wa leo hakusoma ratiba, yani ajui, amestuka kusikia tunamtikisa, wewe ndio mhubiri. Kwa hiyo hakujiandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimesimama kama askari na bila kuponda muda tufungue Biblia zetu. Tutasoma Zaburi ya 55 mstari wa 9 hadi wa 15. Zaburi 55 sura ya 9 hadi 15 inasema: E Bwana, uwahangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika nchi. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake. Uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na ila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliye nitukana si adui yangu, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na tukatembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai. Maana uovu u makohoni mwao na katikati yao. Amina. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu nasimama kama mnenaji, nitumie kama spika tu, lakini mnenaji awe ni wewe. Ninafunga kila makusudi na mpango wa shetani ibilisi, ushinde na kukoma katika jina la Yesu. Achilia neema yako na baraka zako zitawale. Kila kilicho cha shetani ibilisi hakina nafasi mahali hapa. Acha Roho Mtakatifu aseme na sisi kuanzia muda huu, tupate tafakari njema ya amani na baraka kupitia utukufu wa jina lako. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma andiko gani? Zaburi tu. Turudie tena, tumesoma andiko gani? 9:15. Turudie. Tumesoma andiko gani? Waliochelewa ibada, ukifika nyumbani watakuuliza walisoma andiko gani na walifundisha kuhusu nini. Haleluya. Kwa hiyo usiwe unapotezea maandiko. Kwa hiyo tumesoma Zaburi ya 55 mstari wa 9 hadi 15. Neno letu la siku ya leo tutazungumza neno uadui. Sema uadui. Wapendwa, ulimwengu umeelea pabaya. Ulimwengu unaelekea sehemu mbaya zaidi, kwa sababu watu tunaoamini ndio wanaotutesa. Watu tunaorafikiana nao ndio maadui zetu. Watu tunaokula nao sahani moja ndio wanaotuua. Watu ambao tunawaamini sana ndio wanaotusema vibaya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sijasikia amena yenu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo ambalo linasema kuhusu uadui, nataka unitege sikio sana, unifuatilie kwa makini katika hatua zote ambazo nitakwenda kuzitafsiri.
Nahitaji mtu mmoja ambaye amefungua ile andiko au anasoma polepole alafu anaenda na tafsiri. Kama kuna mtu amepata tayari asimame atusomee Zaburi hii ya 59 au 55 mstari wa 9 kwa 15. Lakini utakuwa unasoma mstari mmoja unasimama.
Tunasoma Zaburi ya 55, tunaanza mstari wa 9. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao.
Hapa huyu mwandishi wa hii Zaburi ni baada ya kugundua vile watu tunavyoishi na wengine kwa unafiki, vile watu tunavyoishi katika hali ya kutakiana mabaya badala ya mema. Akasema hapana, katika uzalimu huu sitovumilia, katika hali hii sitofunga macho, katika mapigo haya sitonyamaza, lazima nitaomba dua kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo akasema, E Bwana, uwaangamize, uzichafue ndimi zao. Ina maana ya kwamba watu wabaya wanapokuwa na kundi ambalo wameliandaa kwa ajili ya kulichafua jina lako, kwa ajili ya kutengeneza ubaya kwa ajili yako, hii dua inasema ya kwamba Mungu achafue ndimi zao. Ina maana watakapokusanyika wasielewane, wagombane wao kwa wao, wapate mtofaruko kati yao, ili wasiendelee kumtendea maovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee.
Maana nimeona dhuluma na fitina katika nchi.
Ameona ya kwamba katika mji ambao anaishi, mfano mji wa Houston, ameona dhuluma. Ina maana hajatendewa haki na watu. Endapo anaweza kafanya mema, lakini yale mema ambayo anayafanya hayahesabiwi kuwa mema. Endapo mtu anajituma katika kufadhili na kusaidia watu wengine, hawajaona zile fadhila, lakini bado wanamfanyia dhuluma, bado wanaendelea kutendea mabaya. Tuendelee.
Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake.
Yaani hawalali na washindi, usiku na mchana wanazunguka zunguka katika kuta ili uovu ukupate tu. Na ndio maana unaweza kuona mtu anakusalimia, umeamkaje? Sio kila salamu ni ya wema. Kuna salamu zingine zinakuja kwako ili kujua kwamba uovu walioufanya, je, umekupata? Bwana tusaidie sana. Kwa sababu hao watu ni watu ambao wamejaa dhuluma, wamejaa fitina, wamejaa wivu, hawajalala, hawajashinda bila kukuwazia mabaya. Ina maana kila kunapokucha, kila kunapoamka, wanafikiria kukufanyia njama na mbinu mbaya kwa ajili ya kufanya nini? Wa kuangamiza. Bwana atuhurumie sana. Tuendelee.
Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake.
Yaani hawa watu hata kuridhika na vile ambavyo wamevipata kama baraka hawajaridhika. Kuna watu hapa kuliko kupiga hesabu ya kazi yake, ya mshahara wake, anapigia wenzake hesabu. Hivi fulani anapokea ngapi? Hivi mshahara wake na kuhusu nini? Bwana tusaidie sana. Kuliko kukaa kutafakari na kujali kuhusu watoto wako, wataishije, watakulaje, wanaendaje shuleni, wewe unapoteza muda wako mitaani, unatembea na majina ya wenzako, watoto wa wenzako. Kama wakwako ni malaika, hata malaika walikosea. Shetani alikuwa malaika. Lakini wewe unakaa vikao kwa ajili ya wenzako, haujatulia. Bwana atuhurumie sana. Fitina imejaa moyoni mwako, dhuluma imejaa moyoni mwako. Wewe si mwaminifu. Unaweza ukapewa hata kitu kwamba hiki kitu hapa ukifikisha kwa fulani, porte disparu, hakitafika. Umejaa dhuluma, hauko mwaminifu. Wanawake na wanaume ndani ya ndoa kuna migogoro.
Kuna wanawake hawezi akapewa pesa za mume wake kwamba hizi wewe upatie mume wako, asitafika. Na kuna wanaume ukimpatia pesa kwamba hizi usifikishe kwa mke wako, asitafika. Utajua taarifa yule aliyetuma pesa na kuulizia ulipokea ule mzigo. Bwana atuhurumie sana. Hivi unavyosema ndivyo kusikia. Na aliyepewa hizo pesa ni nani? Mume wako. Aliyepewa hizo pesa ni nani? Mke wako. Watu wamejaa dhuluma. Bwana atuhurumie sana. Tuendelee.
Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Kwa sababu anayenitukana, anayenisema vibaya, anayekusema vibaya, anayekushuhudia vibaya sio adui. Kama angekuwa adui ungevumilia, lakini huwezi kuvumilia kwa sababu anayekutukana sio mtu ambaye unamhesabu kuwa adui. Inaumiza unaposikia mtu anakaa na wewe karibu, mnazungumza kila siku, na huyu mtu anakuona aidha anakufanyia aidha anakushuhudia vibaya. Inaumiza zaidi. Ni bora mtu ambaye hamujuani, hamuko marafiki, akikusema utaona ni kawaida. Lakini mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye mnarafikiana naye, akikusema vibaya, Biblia inasema kwamba kama angekuwa adui ningevumilia. Ina maana kuna maumivu makali ukimtendea mabaya mtu anayekuamini. Kuna masikitiko makubwa na deception kubwa kumfanyizia mtu uovu ambaye anakuaminisha. Mtu anakusaidia, mtu anakubeba vizuri, mtu anakuonyesha njia ya mafanikio, lakini kwa sababu una moyo wa kuwa adui unamgeuka. Akisikia hiyo taarifa, akijua hii taarifa, huyo mtu hawezi kukuvumilia. Mtakuwa maadui wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani mbingu mzima ndiye malaika pekee ambaye Mungu alikuwa anamwamini. Akawekwa kuwa kaka wa malaika zote mbinguni. Ina maana shetani alikuwa na utukufu kuzidi malaika wengine wote. Akapangwa jina Lucifero, maana yake nyota angavu ya asubuhi. Lakini huyo huyo aliyeaminika, huyo huyo aliyetukuka, huyo huyo aliyesifika ndiye aligeuka kuwa adui wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Huyo huyo ndiye aliyejiinua. Nakwambia mpendwa, adui yako hatoki mbali, ni mtu wa karibu. Yule anayejua unavyolala, yule anayejua unavyoishi, yule anayejua unavyokesha, yule anayejua siri zako zote, huyo ndiye mtu ambaye anatafutwa akuangamize, kwa sababu anajua madhaifu yako, anajua nguvu zako, anajua mategemeo yako, na anajua kila kitu, kwa sababu unamwamini. Sisi wengine hatuna siri. Unakuta unamwambia mtu kila kitu mpaka na mapassword yako. Kwa sababu gani? Unamwamini. Utajikuta siku chache tu huyo huyo anageuka kuwa mwiba kwako. Bwana atuhurumie sana. Bwana atusamehe sana. Tuendelee.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione.
Anayejitukuza juu yangu siye anichukiaye. Mtu ambaye anajitukuza, fulani amepata msiba, yeye amekoma. Nishawahi kusikia mtu anasema kwamba fulani amepata msiba, tunaenda kuangalia madhaifu yake. Ina maana wanakwenda ndani ya nyumba yako waangalie jinsi nyumba yako imepambwa, mahali ambapo unalalaga. Wanakwenda kuangalia madhaifu yako. Hajaenda kulia, anaenda kuangalia madhaifu yako. Akitoka pale, yeye ndio atakuwa wa kwanza. Kuna watu ni warembo kusura, lakini mahali anapoishi huwezi kunywa maji. Huyu alikuwa anaenda kwenye tatizo Aidha alikuwa anaenda kuangalia vitu ili akushuhudie mabaya. Rudia hilo andiko, linasemaje?
Mstari huu wa 12. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Kwa maana anayenitukana siyo adui, kama ni hivyo ningalivumilia. Kuna watu wengine tumewapa hata ruhusa na tumepewa na ruhusa ya kuingia katika vyumba vya wengine. Uaminifu tu. Mimi kwa fulani naingiaga mpaka na kuchumba. Vile anavyoingiaga na kuchumba ndivyo anavyotoaka na vya kuchumba kwako. Kwa sababu hajaingia chumbani kwako kwa wema. Bwana atusaidie sana. Bwana atuhurumie sana. Wapendwa, sisi ni waenda mbingu. Kwa nini uadui kati ya mme na mke? Kwa nini uadui kati ya ndugu na ndugu? Kwa nini uadui kati ya mshirika na mshirika mwingine? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa maana aliyetukana si adui yangu, wanaotutukana sio maadui zetu. Ndio maana unapoongea mambo yako, unaongea na rafiki yako, unasema hii ni siri, jamani unisaidie kwa maombi. Unakuta vyote mitaani, vyote ulivyoongea na mtu sirini unavisikia mitaani. Bwana atuhurumie sana. Wanaotutukana sio maadui, ni marafiki zetu, watu tuliojuana nao sana, tunasali pamoja, tunatembea pamoja, tunakula pamoja, tumeenda mpaka na mikutanoni kwa pamoja, ndani ya ibada tunakaa kwenye kiti kimoja. Unakwepa kwepa watu wengine, unakuja kukaa kwenye kiti karibu yake. Halika ninyi ni marafiki, lakini unaonyesha hali ya kusema ya kwamba unatafuta kitu kwa mazoea ili umnase kwa ila. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Mungu anakuona. Mungu anakuona. Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo ya kwamba lolote mlionalo katika giza lihubirini hadharani. Jina la Bwana libarikiwe. Hekima ya Roho Mtakatifu ina mwisho. Unafanya fanya mabaya, usifikiri kwamba hauonwi. Kile ambacho unakitenda usifikiri kwamba watu hawatambui. Ipo siku kila kilichofichika kitawekwa hadharani. Ndipo siku utajuta, utalia na kusaga meno. Majuto ni mtoto wa kwanza, na ningejua ni neno ambalo mtu analitamka badala ya kukosea. Oh, kama ningejua. Bwana tusaidie sana. Tuendelee.
Mstari wa 14. Tulipeana shauri tamu. Samahani, mstari wa 13. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana naye sana.
Biblia inasema ya kwamba anayekufanyia mabaya ni yule rafiki yako ambaye umejuana naye sana. Sana ni kusema ya kwamba hauna siri yoyote ambayo unaweza kumficha. Yaani unamwamini. Kuna mtu mwingine nilishawahi kusikia mtu anasema kwamba kama kuna watu wataenda mbinguni, fulani ataenda, lakini mimi ndio nina wasiwasi. Ina maana anamwamini mwenzake kuzidi anavyojiamini yeye. Na huyo huyo ndiye akifanya tukio. Wachezaji wa mpira wanaamini sana wakati wanacheza korose nini, beki inajipanga vizuri, lakini kipangwa penalty. Penalty inakuwa na asilimia ngapi za kuwa bao? 99. Penalty kwa wanaocheza mpira inakuwa na asilimia 99 kuandikwa kuwa ni bao, kwa sababu ni mara chache penalty idakwe. Tuko pamoja?
Kwa hiyo rafiki yako akipewa mission ya kutekeleza kwa ajili ya mwili wako, kuna 99% wewe kuangamia. Si unakula naye sahani moja? Si muna kila sehemu unaenda naye? Si anajua madhaifu yako? Kwa hiyo anajua kusema kwamba hiki nikikifanya kwa huu upande nitampata. Wanafikiria Wayahudi wasingempata Yuda Iskariote wangemweza Yesu? Ilikuwa penalty. Aliyekuwa anawaambia kwamba tupite hapa ni Yuda. Na aliyekuwa anashika mkono wa Yesu ni nani? Na aliyepeleka Wayahudi kumuua Yesu ni nani? Angalisho na marafiki. Usiamini mtu sana, ulimwengu umeharibika. Wanaotuumiza, Biblia ndio inasema ni marafiki zetu, watu tunaojuana nao sana, watu tunaotembea nao sana. Wanaotoa siri zetu ni wale ambao tunawazungumzia hata na vya chumbani. Hao hao ndio wanaotuanika. Bwana tusaidie sana. Sema amen. Tuendelee.
Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Kwamba watu wanapeana shauri tamu. Kuna shauri zingine mnasema kwa sauti kubwa, na kuna shauri zingine mpaka mtu anaweka hivi. Yaani hataki mtu mwingine asikie, ila yule ambaye amemwamini sana. Wanapeana mashauri sana. Unakuta mtu hawezi kulala bila kukusalimu. Ukiumwa yeye ndiye wa kwanza kuja kuangalia kitanda chako. Lakini hajaja kwa wema, anakuja kwa ubaya. Mtu ambaye unapeana naye shauri kwa pamoja, mtu ambaye unarafikiana naye sana, mtu ambaye unamwamini sana, mtu ambaye unamtegemea sana. Hao ndio watu wanaotuangusha. Tunawatumaini, tunawategemea, lakini kwa tukio ambalo tunatarajia watufanyie mema, ndipo atazirisha ule uovu ambao alikuwa anauficha ndani yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuendelee.
Mstari wa 15. Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu u makaoni mwao na katikati yao. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ameanza na jambo la kulaani mbinu zao. Ameanza na jambo la kuvunja ndimi zao, ya kwamba wasambaratike, watawanyike wote wanaomkalia vikao vibaya. Nami ninasimama katika jina la Yesu kwenye madhabahu haya matakatifu, ninasema ya kwamba kila adui ambaye amesimama, kila pingamizi ambayo imesimama katika maisha yako, awe rafiki yako, awe jirani yako, awe ndugu yako, ikiwa amesimama kwa ila, ninatangua hivyo vitu vyote katika jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 55 mstari wa 9 inasema, E Bwana, uwaangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Miji ambayo tunaishi tunadhulumiwa, tunafanyiwa fitina. Kuna watu wanawindwa, utafikiri kuna, yani ni kama vile kanyau, aidha ni kama vile kapongo, watu wanatafuta mboga kwake. Watu wanakuwinda usiku na mchana, hawajalala. Ukienda kazini wanakuwinda afanye ajali, ukifanya hivi afukuzwe kazini, ukizaa watoto wao wanaumwa umwa asikae na uchumi, ukinunua kagari ukagongwe. Yani wanatengeneza uharibifu. Watu wamejaa chuki, fitina, wamejaa uharibifu. Ndimi zao na zitafuke katika jina la Yesu. Wengine tunasali nao hapa, hawatakuja kusali, Ni wapelelezi. Ndio maana ndani ya kanisa mnafanyika vitu vibaya. Na ainisho ya kanisa ni kundi la watu walioitwa na Mungu. Ndio ainisho ya kanisa. Na mahali ambapo tunafanyia ibada panaitwa mahali patakatifu. Tumepachafua. Watu wamekuja kuingia makanisani, wengine ni wapelelezi. Kama kuna mission zinatekelezwa ndani ya kanisa, watu kuangamizwa, kupata mateso, ni maajenti wa shetani ambao wamejificha. Nikikaa mitaani huku nikiwa ninaua, nikiwa ninaloga, nitajulikana kwa haraka. Hata nijifiche kanisani. Unajifanya mlokole sana. Mnafiki wewe. Mungu anakuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anakuona mpendwa. Bado neema ingaliko. Okoka. Mtafute Yesu maadamu anaonekana. Watu wanafanya maibada, tuko ndani ya maombi. Wengine wanatupiana vitu ndani ya ibada, unakuta pa mtu amekuja ni mzima nyumbani, anasikia kitu kimembana hapo. Ambaye amemtupia kichomi ni mtu ambaye ni anavaa kanzu tena nyeupe, ambaye anajitangaza kwamba mimi hapa ni mtakatifu. Mtakatifu wa wapi? Koma shetani, ibilisi mkubwa wewe. Mtu amekuja huko ana matatizo, akiingia kanisani amekuja ili apone, hajakuja ili aongezewe matatizo. Kwa nini tuwindane makanisani? Kanisa ni mahali pa amani. Kanisani ni mahali pa utulivu. Watu walioko ndani ya kanisa tuwaombee baraka, tuwaombee amani, tuwaombee mafanikio, tusiumizane. Bwana atusaidie sana. Nakwambia Mungu anakuona. Kumbuka topiki yetu ni uadui. Unavyoishi na wengine unajijua mwenyewe. Mungu anakujua na shetani anakujua. Fanya tafakari ya maisha yako na uache tabia zako mbaya. Wala usijidanganye kwamba unachokifanya haujulikani. Unajulikana. Watu wanakaa ndani ya maombi, mnaomba, wewe unakuwa antene, unajiunganisha na watu wengine. Kile kinachofanyika ndani ya maombi kinajulikana nje, na unavaa kanzu. Usifikiri kwamba uoni, unaonwa. Kutupiana vitu ndani ya maibada unaonwa. Kuacha unatupia tupia vitu ndani ya ibada wakati ibada limeshamalizika, unaonwa, unajulikana. Leo lazima nikwambie, maadui wa msalaba watapigwa na Yesu. Msomaji, soma Luka 19 mstari wa 27. Luka 19:27, tusikie vile Yesu ambavyo anasema.
Luka 19 mstari wa
27.
19:27, neno la Bwana linasema,
Ndio
tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Yesu anasema ya kwamba wewe ambao unaingia makanisani, watu wanakuja kuombewa, wewe unawatesa. Yesu anasema ya kwamba tena waleteni wale maadui zangu wote wasiotaka mimi nitawale, ni wachinje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakutana na Yesu siku moja, ndipo utajuta kwa kile ambacho unakifanya. Bado unajiona ni mjanja, unafikiri hauoni, tulisha kuona mara nyingi tu, lakini leo nakupa onyo. Yesu anasema ya kwamba wale maadui wote wasiotaka mimi Yesu nitawale, muwalete hapa mbele zangu, muwachinje. Bwana atakuchinja usipobadilika, usiporekebika, usipoacha hizo tabia zako mbaya. Kwa nini kuwindawinda wenzako? Si ujiwinde mwenyewe. Bwana akusaidie. Bwana akupe nguvu. Bwana akupe neema ya kujioji na kukupatia nguvu za kuachana na aina yote ile ya uovu na ubaya ambao unaufanya. Usiwe adui, bali uwe rafiki wa wenzako.
Na Bwana tubariki.